Tena mtu mwingine tumsalie Mtume ile mambo bismillah billah bila rasulillah. Hawa walioingia humu ndio watakaotuelekeza. Kwa hiyo nidhamu hapa inatakiwa zaidi. Niombe hapa, nidhamu inatakiwa zaidi. Ukitamani kuongea toka nje na eneo hili, ukitamani kusoma Qur'ani soma siri au toka nje ya eneo hili, ili tunahitaji utulivu wa kutosha. Ni hilo tu ambalo ndio ombi letu.
Kuna shehe ataongea.
Lete hapa.
Sheikh Mustafa, hivyo vitu vinaweza vikaanguka.
Naam.
Leta nikushikie. Havianguki?
Pokezana, kila mtu atakaletewa.
Hamna haja kelele, jeneza ni letu bila kelele. Kimya kabisa. Wewe si lazima ushike. Waachie hawa walete. Usilete zogo. Waachie wenzako wewe. Basi zogo itakiwi.
Sije kinyume nyume. Weka chini kwanza hapo.
Panda chini hapo hapo.
Weka chini kwanza.
Taratibu. Hapo ilipokaa haitasumbua kutoka.
Sogeza kidogo.
Yenyewe kule nalo kuna ukuta.
Sasa sikiliza. Watu wakae huku. Jeneza tutanyanyua hapa. Itakaa kama mapaja ya watu ili tupate nafasi hii. Kaeni hapa watu wengine. Sawa. Sababu hapo
Sogeza pembeni kidogo, pia kama mwagika.
na
Haya.
Sasa likikaa kwenye mapaja ya watu tusikawie kutoa mwili.
haina tatizo.
Naam.
Tupo wengi. Tunyanyue. Bismillah. Wengine mkae huku. Hapo hapo. Huku limekaa, huku shikeni. Fungua hizi.
Ah.
Ya juu tangulia kwenda kule.
Ngoja ngoja ngoja, nifungue.
Wewe ndio shuka ziko nyingi hizo.
Hii ya juu. Shuka.
Ngoja ifungue kwanza.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Nafungua shuka.
Hii imefungwa hiyo shuka, fungueni fungueni.
Vuta ya juu, ipeleke ya juu huko. Fungua mkeka.
Ngoja ashike mtu hapo hii. Hapo ashike mtu. Nyanyua juu.
Mbele.
Leteni nani?
Nini?
Ngoja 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 ngoja. Lete jiwe la tofali.
Ndogo, jiwe.
Lete kubwa kidogo, kubwa.
Ili.
Hakuna tofali kubwa. Tofali kama tofali kidogo.
Ili hapa.
Kubwa.
Ni kubwa sana, haipunguziki.
Kwanza huu mrefu kwanza.
Ya maisha.
Kama kuna sehemu kuna nini kuweka hizi miti pembeni, kama kuna hitaji nini. Tayari.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Pokelewa na khalifa watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapomaliza kuzika anawaambia masahaba, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Na al-Imamu an-Nawawi katika Minhaju Talibin anasema wayusannu baada faraghi dafni an yaqifa jamaa yasaluna lahu tathbit. Nasema haya kwa maana sio kwamba tunaikataa talqini, kwa sababu mimi nilipokwenda kwa Shekhe darasani, kitabu ambacho cha kwanza alichonitaka ninunue ni Ar-Ruh ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ambayo humo ndo yamejaa hayo majambo. Lakini kule tulisoma Qur'ani na hapa tunamaliza kwa utaratibu huu. Ni utaratibu tu, hatuna sababu ya kuleta mivutano katika msiba wa mtu mkubwa kama huyo. Kwa hiyo kwa pamoja, atakayesema siri hatumzuii. Wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Ukisema kwa sauti ya siri kheri, na yule atakayesema kwa sauti ya juu pia kheri. Hatugombani katika masala hayo. Kwa hiyo kwa pamoja tutasema Allahumma thabbituhu bilqawli thabit. Tukiweza mara 100 tuseme, tukiweza mara 20 tuseme, kisha tutasema kwa Allahumma ighfir lahu warhamhu, alafu Allahumma thabbituhu bilqawli thabit, kwa sauti moja. Na atakayesema kwa siri aseme, asiyeweza kwa lugha ya Kiarabu aseme Mwenyezi Mungu tunakuomba umsamehe makosa mayiti wetu, shekhe wetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba mpe kauli, tuthibitishie kauli thabit. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu.
اللهم اغفر له وارحمه، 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 اللهم ثبته بالقول الثابت، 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 اللهم ثبته بالقول الثابت. ثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والبهجة والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. إن شاء الله kabla ya kalimatu shukri, kuna mmoja wetu amedondosha miwani yake hii. Kama yupo hapa basi miwani hii, miwani yake hii. Familia na wanafunzi wanatoa shukurani kwa kuja kuusindikiza mwili wa mzee wetu na shekhe wetu, na tunaombwa turudi pale tulipotoka na tuzidi kukithirisha kumwombea dua katika swala zetu na maeneo mbalimbali. Familia na wanafunzi turudi, na wale wote wapenzi wa shekhe wanaruhusiwa, wale wa kwenda watakwenda, na kama kuna jambo insha Allah, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.